Kiambu Catholic Parish Choir has been chosen to lead the requiem mass for the late President Mwai Kibaki on Friday, as well as his burial on Saturday. Well, the chance was given to St. Peter and Paul's Catholic Church Choir after its exemplary performance was recognized during the various performances it had done in various functions. Recognizing the role the choir was playing, Kiambu MP Jude Njomo promised the choir his unending support in ensuring that music is well promoted across the constituency. Choir members led by moderator Elizabeth Kimari applauded the decision in which 40 members will perform in tribute to the departed president for his role in stabilizing the country's economy during his presidency.
Na tumshukuru Mungu kwa kutuchagua. Juu si vile ati tunaimba vizuri kuliko wengine, wote ni waimbaji, tumechaguliwa na Mungu. Na kuna makwaya wengi sana, kwaya nyingi sana katika nchi yetu ya Kenya. Lakini Mungu aliona akatuonea tu hata sisi tuungane na wenye wamechaguliwa kuwa wataongoza hiyo ibada.
Kuchaguliwa muwe nyinyi ndio mtakuwa mkiimba kwa sherehe ya kuaga marehemu rais wetu, sio jambo kidogo, ni jambo ya kusherehekea, ni jambo ya kuonyesha kuwa uimbaji wenu umetambuliwa katika nchi yetu ya Kenya.